Hakuna walemavu hawajanikula. Na unajua mimi, unajua sasa venye nilianza, unaona venye niliporwa kuma na nini, venye niliporwa kuma na watu nomo, nilianza kutafuta viwete nikifikiria they are better. Nikaanza kutafuta vipofu. Kumbe wote ni wezi wa kuma wote. Eh? Mtu waoni lakini kuma hawezi directiwa.
Unakumbuka kale kaguru?
Eh? Kale tulikuwa tunabeba kwa stage na wheelchair.
Eh?
Mwenye nilikuwa nakwambia kuja nibebesha kwa wheelchair.
Wewe na wewe umenionyesha mambo. We.
Lakini Mungu alitutoa. Kwa hiyo sasa unacheka shida.
Umenionyesha mambo wallahi. Eh, mtu alikuwa kiwete, ameparalyze kuanzia waist kwenda chini, hajiwezi.
Hii ni mbaya. Lakini anajirusha. Alikuwa ananiambia lala hivi na lala hivi. Ananiambia panua kuma na panua kuma.
Mm.
Anaruka kwa wheelchair mpaka kwa kuma. Mi kuna miracles zingine nime experience.
Eh? Eh. My Lord, I wonder.
Mtu anaole wangu aje guys. Jua mwanaume alikuja, mimi alikuja mchana, nikamnyoa fudhe. Simon ukiwa Naivasha, wewe shetani, umbwa shetani, mlambo wa mkundu wewe. Nikamnyoa fudhe, nikamtengenezea matunda juu ama very good. Sikuwa na pesa lakini nilienda nikakopa yogurt, nikakopa tumandizi hapo kwa mama alikuwa na soko, nikamtengenezea kajuisi akakuja, akaniambia I'm going to work in the evening, I will come back. I will send you money for food. Mimi nikamnyoa ni Simon wa Naivasha, sijui ako bado. Kuna wakati alikuwa amenitafuta umbwa hiyo takataka. Ananiambia ati kwani ulikasirika na venye ulienjoy? Ulienjoy hizi nilikuwa nimeona nimepata bwana takataka hii. Watu wanaolewangu aje juu hata sijui mtu anafanya yani nini. Nilimnyoa juu alikuwa na nini? Alikuwa na mafuta mingi mingi. Alikuwa na mafuta zilikuwa zimejaa, hata sijui kama alikuwa analala nje ama hata hakuanga na makao juu mafuta zilikuwa mpaka ziko na manyoya ya blanketi. Nikamnyoa, nikampatia juice, akaniambia hata huyo mama Kanyenje alinionanga na yeye kwa barabara nikimzindikiza huyo mama akaniambia sasa huyo anaweza kuwa bwana. Huyo anaweza kuwa bwana, huyo anaweza kuwa bwana. Aliniambianga huyo anaweza kuwa bwana. Huyo mwanaume akaniambia ati anaenda job, ako job tao. Sasa anaenda afanye kazi ya usiku, alafu akifika town ananitumia pesa ya chakula nipikange ndio mtoto asilale kama hajakula. Na mtoto mwenye, alafu jioni atakuja nimfanye introduction kwa mtoto juu sasa ni my husband. Na mimi juu nilikuwa nataka ndoa guys. Mimi wacha niwaambie mimi sasa siwezi olewa. Juu mimi wale watu waliniambia wanataka kunioa, walikuwa wananidinya tu siku mbili, wanakuja kwangu wananidinyia kwangu wananiambia ati tukae tu aka kanyumba kama bati tutatafuta nyumba kubwa. Alafu wananidinya siku tatu nne wanaenda na hata wanipei pesa. Mtu ananiambia hajalipwa mshahara. Kwani mtu anaolewangu aje guys? Mtu anaolewangwa aje? Mileage ndio mob, lakini kutoka 2023 sijadinywa. Wewe mwanaume alienda kazi, akaniambia saa 11 na kutumia pesa ya nyama upike ugali. Nikampigia simu saa 10 hakuchukua. Nikampigia simu 5 hakuchukua. Nikampigia simu 6 hakuchukua. Nikampigia simu saa 1. Hata hii story nilipeanga Masawe. Juu mwanaume na yeye mimi alinitenda. Hii story hata nilipeanga Masawe wa Radio Jambo. Nikapiga nini? Nikampigia simu 6 hakuchukua. Nikakaa hakuchukua simu yangu. Akichukua nasikia ako kwa kelele, ako kwa kelele, ako kwa kelele. Mimi nikajua we, hebu niende nikope mayai nipikie mtoto wangu akule alale. Mtoto wangu akalala. Na mimi nikalala. Saa 8 ya usiku mtu amekuja. Amekuja amelewa blackout siku ya kwanza. Siku ya kwanza ya ndoa. Nikamvuruta hapo kwa mlango, nikamvuruta nikasema sitamwacha nje. Acha tu nimvurute nimlalishie kwa kiti. Sasa nimvurutanga kaingia, sasa miguu yote ilikuwa hapo kwa mlango juu nyumba ilikuwa single room na kalikuwa kadogo. Mtoto wangu aliruka mzoga wa mlevi asubuhi. Asubuhi nikamwambia aenda. Hata hakunipeanga hata 50 bob. Hata hiyo jileti nilikuwa nimenunua kumnyoa mafuta. Wewe Simon kwenda wewe gui gomeno shaitani na wewe Mugikuyu gui eno shaitani. Oro kwa goma. Wewe kufa shetani wewe kufa umbwa. Paka hata kinyi nilikuwa nimekopa Gillette, nikakopa yogurt, nikakopa maembe, nikakopa mandizi ndio nikutengenezee pudi. Na chunga na sijui sikuwa na blender, ninachunga na kichungi mpaka ikue juice. Shetani hii kumbavu wewe, shetani mwizi wa kuma, nyinyi mnaibanga makuma za wenyewe maumbwa.
Nyinyi ni mashetani imagine. Arũme nĩ ngui. Arũme. Arũme ũrĩa munyone. Mi wanaume chenye mmenionyesha. Ati uko na matako kubwa hivyo na una boyfriend. Mimi boyfriend. Mwanaume. Wachani nijidinye. Wachani nijidinye bro. Wachani nijidine. Weka Davis anie ngui ici. Ngai arũme. Na wacha hivyo Wangechi, najua hata unajua kwa nini I insult them? Wangechi, I don't insult them because of anything else. I insult them for one thing. Now I insulting juu ya kitu moja. Imagine they usually come back. Hiyo kitu ndio inafanyanga ni wa insult. They usually come back. Wanakujanga, wanarudingi. Can you imagine they come back? Wanarudingi. They come back. I don't know what they come back to do. Sijui wanarudingi kufanya nini? Sijui wanarudingi kufanya. They come back. Utakaa. Kuna mwanaume mwingine hapo ulikuwa unamwambia huna chakula, anaenda ananunua. Nikimwambia sina chakula, naenda, tunaenda na yeye, tulikuwa tunaenda, alikuwa ananipeleka Charina, ananunua nyama kwota na ugali. Namwambia mtoto wangu hajakula. Anaikula yote, alafu ananinunulia Gibris, ananiambia hebu kunywa hiyo Gibris, kunywa hiyo Gibris unini. Mimi hata sikuwa najua mambo ya pombe. Kunywa hiyo Gibris uniambie mambo shida zako vizuri. Alafu anaenda ananidinya kama sijisikii, ananidinya usiku mzima, ananidinya usiku mzima, unakuta hapo asubuhi amekuachia 100. Na wewe shetani wewe, wewe mwasi wewe, na bado uko hapa kwa simu yangu. Wewe kwanza wewe. Wewe ulikuwa unanipatia pombe wewe. Unanipatia pombe ni unidinye vizuri, ni kama kumbe mtu akilewa hata ananga shida, anadinywa tu, anadinywa hata hawezi elezea shida. Na mtu amekwambia hebu kunywa unielezee shida zako vizuri. Uniambie ni nini unapitia, I want to help you. Alafu ananiambia unajua last time ulilewa, hukuweza kunielezea vizuri. Hebu kuja tena tukutane unielezee shida yako vizuri. Tena naenda tena Gibris ingine, hakuna mahali nitoka kama nimeelezea shida yangu. Nilikuwa tunatoka na kudinywa asubuhi nakuta 100, na kudinya asubuhi nakuta 100. Alafu sasa hii hapa, you know I loved you. You know I loved you. You loved me. Na ulikuwa unaniambia ni kupatie we, hebu achaneni na mimi. Tatiganai nani ni? Mimi sitokozangi mtu. Sinanga adui kwa hii maisha. Mimi I don't have adui. Ni wenye wamejichagulia. Mimi hatujai kosana na mtu kwa hii life. Nikiona tutaenda kukosana naondokea. We, utigane na niĩ ngui. Mimi mwachane na mimi tafadhali. Amjua mkiniita malaya, mjua mara ya mwisho ya kudinywa ilikuwa 2023. Mimi nafanyanga sarakasi zangu internet nakula. Ukikauka na nyongesha. Mimi mtu hawezi niambia ati ako na dhao mbili ni mnyongeshe nikose kumnyongesha. Ningetiga ngiri igĩrĩ. Ai. Unless maisha ibadilike. Kama Mungu atakuja kuibadilisha ni sawa. Lakini kabla hajaibadilisha, ai. Kudinywa tu ndio naona si, kudinywa ndio niliweka off juu hata kinembe yangu ilikuwa imeharibika. Nilikuwa nasikia mkojo hivi inamwagika. Ile kazi nilifanyia kinembe mpaka kuchemsha maji moto. Nikalie ndoo na chumvi ndio irudi ishokanirire. Ni kazi mingi sana. Ni kazi mingi sana. So please mimi mniache. Sitaki. Sikuwa nakunywa family planning. Nakunywa wewe umeachiwa 100 na mtu amekudinya usiku mzima. 100 itanunua family planning ama utaendea mboga na unga ya kupima. Eka inyo mtoe thina andu a Ngai. Mimi hata ningeshika mimba ningetoa na nini? Hiyo 100 na 200 ingetoa mimba gani? Mtu amekudinya usiku mzima na amekupea pombe ndio usijisikia, anakwambia elezea shida zako, alafu anakwambia kunywa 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 kunywa. Wewe David mwa wewe Dave sijui mwa sijui unaitwa Dave, aitangwa aje? Edward Mwasi, we ole this we this one gomo nkomete. Kwanza siwahi niandikia tena. Gicoka ngiona Ngai, mimi wachani niwaambie, koitika gutheka. Kwa hiyo unajua mimi nimedate DJ wa Kenya mimi. DJ wa radio fulani mimi. Alikuwa na mboro kama ya punda. Nikasema sasa Mungu, unajua una date, unajua the problem is I was not a malaya. Kwa sababu malaya kaangi maisha yenye nilikaa. Is like siku sijui kama mnani, sijui nani anaweza elewa, like wewe si malaya lakini wewe ni malaya. I don't know, ni malaya ama mtu ni malaya. Ni malaya lakini sijui ni malaya. Sijui, I don't, mimi hata sijui kama moto wa hate. Wewe ni malaya lakini wewe si malaya. Like wewe ni, I think you trust people like me. Batanga huo DJ alikuwa anaimba nini? Anaimba, anagonga nyimbo. Nikasema sasa Mungu amekuja juu nilikuwa namsikiza kwako katululu. Nikasema guy kwa amekuja. Mungu akanipatanisha na yeye. Mungu akanipatanisha na yeye. Nikaona sasa nimeomoka. Akaenda kwanza, kitu ya kwanza kuingia nyumba yake, alinipima ukimwi. Unipima ukimwi, akaniambia sasa mimi I want you to be my girl. Nini na mimi nikaenda hapo, nilikuwa nasema mambo mingi. Ni yule mtu nilikuwa nakutana na mimi hivi. Umekutana na mimi mara ya kwanza, ninaanza mimi ni yatima, mimi ni yatima, nilikuanga chokora, niko na mtoto. I used to open up to men. Yaani nilikuwa najiongea kwa wanaume ndio sasa uone shida zangu, sasa usiniachilie. Yaani usiniachilie bro, usiniachilie. Huyo DJ alikuwa ananidinya usiku mzima na ako na mboro kama ya punda. Alikuwa anakusinikereria mboro hivi, akikusinikereria mboro hivi, akienda kumwaga anaitoa inachapa kwa kitanda pacha. Mboro hii kubwa, alafu iko na anatoa maspamu kama maspamu zenye zinaweza jaa hata jaa. Alafu atakuchukua wewe utoke mahali umetoka. Nilikuwa natoka Kangundo Road na 50 bob naenda Tao. Ananichukua hapo Kencom. Ananichukua hapo Kencom. Ananibeba na gari yake, alikuwa na kagari ka blue. Ananipeleka mpaka huko Kikuyu za Mbezi. Ananichukua, amenichukua leo saa 6. Atanidinya mchana yote, anidinya usiku yote, anidinya asubuhi yote. Asubuhi anilete tena Kencom, anipatie so 2. Alafu mimi nilikuwa ile ya pengine sasa nikaambia huyo dem mwenye alikuwa amechanuka kuliko, nikamwambia akipata DJ na ananipatia 200. Akaniambia pengine anakupima aone kama you are after money, he will take care of you. Tell me why. Huyo mtu alinikula, alinikula. Mimi ndio nilichoka nikasikia hii mboro yenye nasinekereria mtu anakuwekelea huo DJ ako na mboro kama ni mboro kama ya punda, sijui. Anaiingiza hivi, akiitoa anaitoa, anaitoa, aitoi mara moja, anatoa hiyo mboro na marongo hivi. Alafu anakwambia unakusinikereria mboro, unasema guy ni uchungu, anakwambia relax, you are a big girl, anakwambia relax. Alafu akienda kununua vitu kwa nyumba anaacha kama amekufungia na kufuli. Sijui ni juu nilikuanga sura mbaya na nilikuwa nimeparara. Alikuwa akitoka nje hata kama ni kuendea maziwa ananifungia ndani na kufuli. Akitoka hata kama ni kuendea mboga ananifungia ndani na kufuli. Anatoa hivi like mboro yake akitoa, akiingiza hiyo mboro akimwaga, akiingiza ingima, si yenye inaingia mara moja, ni anaingiza step 1, unafanya anaingiza tena, anaingiza tena, nasikia mpaka machozi inamwagikia huku hivi. Macho anakuingiza mboro mpaka unamwaga maji. Anaingiza like 3 times hivi, iko na marogo marogo, yani kubwa. Alafu asubuhi anaenda nini, asubuhi anakuweka tena Kencom, anakupatia so 2. Huyo mwanaume hajanipatia more than 200, I swear before God. Alafu ananiambia don't give you, ati usijipeane kwa wanaume, you can get HIV. HIV ni unanipatia 200. 200. Umenidinya usiku mzima na mboro kama ya punda, hiyo mboro yake. Alafu hakuwa anakula chakula za kukaranga, alikuwa anakula chakula za kuchemsha chemsha ati atera ndigane na ndeto icio. We ngui na mĩario na hata we pokea umbwa yako wewe. Alafu uko na gari, ako na gari, can you imagine? Ako na gari, hata hawezi kupatia hata fare, hata anakupatia 200. 200 na ni 200 mzee alikuwa anaweka hapa hivi kwa kitu ya gari, sijui inaitangwa aje hapo. 200. Na saa hizo yeye alikuwa na watoto wakubwa. Nilikuwa naona hata venye ako mzee mzee hivi ako na akili, kumbe ni shetani tu, takataka ya umbwa mtu gwina meali. 200 unadinya mtu usiku mzima. Ha, alafu anakuingiza mboro, ukimwaga machozi anakwambia relax, you are a big girl. Big girl mwenye unaua. Anywe thie ya rome. Wanaume wacheni kutumia, wacheni tu tafadhali. Kwanza ukiona mtu ako na shida si wachane na yeye. Usikimbilia wenye wako na gari tena. Hata hawa miguu amenipora, kwani kuna wazuri? Si hawa michele ni wa miguu. Mimi hakuna wenye wamenipeleka vizuri hata wa miguu. Hata wa gari hakuna. Yangu nayo hiyo wakati ilikuwa wagari niĩ ndiarĩ gaci huu haikuwa mzuri.
Kuma yangu nilikuwa nakaa hivi kwa kioo inafunguka hivi kama ilikuwa inafungika, ilikuwa mbaya. Nimeifanyia kazi. We, sasa hata siwezi peana. Sasa hii mimi siwezi peana. Sasa hata uniandikie cheki ya milioni, wala siwezi. Saa hii sina iti wangu watu mtu anakuambia ati I have 20,000, I want it to dinya you the whole night. Siwezi, mtanipo. Siwezi. Siwezi saa hii hata ukuja na 20,000 cash. Siwezi. Saa hii hata ukuja na 20,000 cash, siwezi. Mimi kuma yangu venye mliharibu, nilikuwa nakaa hivi kwa kioo, naangalia shimo, shimo inakaa hivi. Unaangalia shimo, unaangalia hivi, unaona mara ile ni mara. Unaangalia hivi unaona zile ni vitu za tumbo. Haya, acheni mchezo, siwezi jaribu. Unajua niliona kuma ingine ilikuwa Telegram hapo, ilikuwa inaonekana vitu za ndani. Mimi nilikuwa nakaa chini. Sasa wachana huwa anafunguliwa hivi. Mimi nilikuwa nakaa chini hivi kwa kioo, kila kitu inaonekana venye imejipanga. Unaona kila kitu huko ndani. Like literally una hivi, unaona, yani una hivi, unaiona hivi, yani unaonea kuma yako hivi vizuri, unaona huko ndani kuna vitu zimejikunja hivi, ni kama nyama zimekaa kaa hivi. Unaona kila kitu. Mpaka nyama zingine zimeangia. Acha ni mchezo, sitaki. Dikwenda arumene wanaume usionyeshe uko na shida, by the way. Wanaume usiwahi waonyesha uko na shida. Wanaume usiwahi waonyesha uko na shida. Asanti Mungu, saa hii mtu hawezi nitisha. Lakini hii kukua yatima nimefanya. Kwanza unajua nilikuwa naambia mtu ama orphan. Ulikuwa naambia na wanaume ni maumbo wengine. Nilikuwa naambia mtu ama an orphan and ex chokora ananiambia you deserve love. Kwanza huyo alikuwa ananiambia you deserve love, you are very beautiful girl. Anakudinya na kuachia so mbi. Ndio akuje sasa kunikula mwezi mzima. Huyo uja before akuje kunikula mwezi mzima, alikuwa anakuja kwangu mara ya kwanza kuonana na yeye alinipelekanga kaninunulia chipo na kuku na soda ya Coke, na yeye hakukunywa. Tukatoka hapo akanipeleka ofisi kona hapo hivyo Kenya mpya. Kuna ofisi hapo sijui kama ni za printing ama ni za nini. Sikuanga mnono hivi. Alikuwa ananichukua hivi ananiekelea kwa table. Ananidinya, ananidinya, ananidinya. Sijui kama alikuwa mkubwa kwa hiyo ofisi ama alikuwa nini. Ananidinya, ananidinya. Na mimi nataka anidinye ndio at least usiku anipatie hata kama ni 200. Mtoto wangu mdomo inakaa hivi kama ya ndege anangojea kuja arushiwe chakula. Sasa mimi amenidinya sasa hiyo nimekula kuku na nilikuanga ukininunulia kuku na chipo lazima nibakishe, nirushe kwa kabag. Ndio mtoto wangu ukezi nikose kupewa 200, nitatembea kutoka Tao. Naambianga watu nilikuwa natembea kutoka Tao mpaka Kangundo Road, wanaona kama ni ujinga. Niko natembea lakini chenye nimekula lazima nibakishie mtoto wangu. Huyo huja alikuwa ananidinya, ananidinya, mlango ikigongwa hivi kwa ofisi, ananirusha hapa rungu kwa desk. Ananirusha hapo hivyo, anaongea, anapeana makaratasi, akienda, huyo akitoka anapungusha tena juu ya meza. Alinidinya kutoka asubuhi. Hiyo chipsi na soda na kuku, hizo kuku zenye zinazungukanga hivi. Kwa sijui ni quarter juu kalikuwa tu kamguu, kalikuwa kapaja kamoja na chipo na soda. Alinidinya kutoka saa 8 mpaka saa 1 ya usiku. Saa 1, saa 2. Hiyo kuku na chipo nililipa. Na nikukuliwa hapo kwa sasa hiyo umechoka, unaekelewa kwa katebo, hata anakuwekelea kwa kadesk hivi, hata ajali. Anakusindiria mboro, lakini alikuanga mzuri, alikuwa ananinyonya. Na alikuwa ananyonya hiyo kumana ilikuwa na miatuka. Uja ni wageririe. Alikuwa ananinyonya. Mimi nilikuwa unajua sasa nilikuwa naona tu akinipatia hata so mbili iko sawa. Sasa shida ni aende na wewe home akupatie hiyo 200, upike ugali na mboga akule, akudinya akudinya akudinya. Sasa hiyo chakula yenye itabaki ndio utabaki nayo. But alikuwa ananyonya vizuri. Si sikuanga nimenyonywa. Kama ndio maana alinitumia for the longest time. Juu mimi kuna wakati ilifika nikamwambia mi sasa venye alijua kwangu hapo kanyumba kangu kama mabati, na kanyumba kangu kalikuwa kama mabati, kalikuwa na mashimo. Majirani walikuwa wanaona nikidinywa. Majirani wangu walikuwa wananiambia, "Hey, unadinywa unajua alikuwa mpaka majirani wangu wanaleta neti. Walikuwa wananiletea maneti akina Shikobe. Walikuwa wananiletea maneti, wananiambia kuna neti hapa ya 200, siweke neti hivi watu waache kukuchungulia. Nawaambia neti ya 200 mimi nitoe wapi 200 ya neti? Ati ni ya second hand 200 huwezi kosa. Nawaambia sina. Nyumba yangu ilikuwa ya mabati.
Ilikuwa ya mabati, ilikuwa na mashimo. Nyinyi mnasema nini? Mnaniita malaya saa hii, nyinyi mnajua mimi nimekuwa nini. Saa hii mnaniita malaya, mimi ni virgin. Saa hii ndio mimi ni virgin. Hiyo wakati sikuwa virgin. Saa hii mnaniita malaya, mimi si malaya. Ananiambia nikunywe maji, ati kunywa maji. Sisikii kiu, nasikia tu nimekasirika. Sisikii kiu, nimejaa. Mimi nikiwa nimekasirika, internet never forget. Mimi hata sitaki isahau. Mimi sitaki internet isahau. Internet never forget and my heart will never forget. So where the different? Internet ikose ku forget na mimi mwenyewe siwezi forget. Eh? Sasa mimi unakuja kuniambia internet never forget na mimi mwenyewe sijawahi sahau. Mimi mwenyewe nimesahau. Unajua nyinyi watu mko funny. Unakuja kuniambia internet never, mimi I'm not ashamed. Nilidinywa. Ukweli nao itabaki. Nilidinywa. Watoto wako na maisha yao na mimi niko na yangu. Mimi nilidinywa. Mimi nao sitadanganya. Kudinywa nao nimedinywa proper. Watoto wenye wameona nikidinywa, Mrs. Boscan ama wengine. Watoto wenye wameona nikidinywa. Lakini si watoto, ni mtoto mwenye ameona nikidinywa ama mwingine. Mtoto mwenye ameona nikidinywa kwa hiyo mabati ama mwingine. Ama ningempeleka wapi? Mtoto mwenye nimeona akidinywa mimi. Mtoto mwenyewe mimi ni mimi nilikuja nikamwanza kumkalisha chini. Penye nilianza, unajua shida inakufanyanga chizi. Shida inakufanyanga chizi, acha niwaambie. Na saa hii kitu bado inatendeka. Kunaye bado anadinyangwa na watoto wake wawili wa boys. Juu shida ni mbaya. Shauri yenu. Mimi nimewaambia mnitukane. Sasa mnanitukana, mngenitukana huko before. Sasa mnanitukana sasa mimi ni virgin. I'm enjoying my virginhood kutoka 2023. Na enjoy lakini mimi si virgin juu mimi unyonga anyway. Mimi unyonga lakini si dinyangu. Wanaume mimi wali lakini huyo huja aliteka. Kama kuna mtu amekula kuma yangu mpaka nasikianga niende nimpeleke kotini alipe hata hasara kidogo. Wewe huja umekula kuma yangu vibaya. Unajua kama unauza kuma, nasikianga mtu sahii anasema huko ati mimi na kuna watu napandishanga, unasikia mtu anasema nauza kuma one shot 1K. Nasema one shot 1K. Na mtu 1K, kuna mahali nilienda 1K nikakuliwa siku tatu. 1K mnakuliwa one round, na mimi kuna mahali nimeenda siku tatu. Siku tatu 1K. Siku tatu. Unaenda ni kama kibarua. Unadinywa leo, unadinywa leo, anakudinya leo shoti mbili, kesho shoti tatu, kesho kutwa shoti mbili. Ni kama kibarua. Alafu siku ya tatu anakupatia 1000. Eh? Koi. Nipandisha kasichana kangu. Mimi hata sasa uniambie 20K. Hata sasa uniambie 20K. Hata sasa uniambie 20K.
Yeah.
20K. Niwezi. Koi.
Yeah. Yeah.
Siwaambie hao acha kustuka, shida ni mbaya. Wanaona maajabu. Mwambie sasa hii mimi si malaya. Kuma iko karibu kushikana.
Siku hizi hata uiuzi.
Eh?
By the way tunatafuta bwana.
Kuna wakati
By the way kuna wakati alikuwa anasambaza.
Ikore ũreka andũ.
Shida.
Naambia kuna wakati nilipika kahawa na juu kahawa watu wanakopanga ukiwa one of them, eh?
Eh.
Niekee kahawa nitakulipa jioni.
Yeah.
Unaona, wacha sasa unatafuta inaitangwa side hustle. Side hustle yangu moja ilimwaga kahawa yangu.
Eh.
Niko tu hapa hivi na kibaba kimenikalia, kinanidinya, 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 kinanidinya. Nikasikia mguu imeganda, nikafanya, nikakumbuka, kumbe nika single room. Unajua ka single room ni kitanda hapa na stove hapa. Nikagonga kahawa ikamwagika.
Eh.
Aki nililia. Aki si nililianga huyu mwanaume kama nimemshika trouser.
Aniongezee tu kwa hiyo 350 aniongezee 300 ninunue vitu zingine za kahawa. Si nililia. Semo, hii nililia walai. Siku hizi mtu alilie Mungu.
Alafu sahii mtu asa. Ai, Mungu ni wetu sisi wote. Sahii mwambie kashimo kamefungana. Ujerega.
Hata sijawahi tamani mboro. Mimi kama nilichafukanga roho, by then nilichafuka roho. I think nilichafukanga roho na mboro kabisa. Hebu rudia hapo kwa mafurumbanya. Mafurumbanya gani?
Lakini umetoka mbali guy.
Hebu ende. Pole, lakini hujawahi pata magonjwa za UTI.
Mtu asijaribu.
Ugonjwa wa ni ugonjwa za UTI, kuongea ukweli niligonjeka wakati nilikuwa na ex wangu. Mimi sijawahi gonjeka huku kwa kuzunguka, huku nako sitadanganya. Sijawahi gonjeka. Unajua hata huwezi gonjeka juu ukigonjekea hapo uende uingizwe mboro hapa unaponea mbele. Naam. Hey, ndiye kegwere. Unajua venye Irene watata, naona venye Irene watata. Samido alikuja akaimba Irene watata. Hii mimi nisikiaga kama ameniimbia. Juu mimi si viwete, si vipofu.
Eh,
Mimi hakuna walemavu hawajanikula. Na unajua mimi, unajua sasa venye nilianza, unaona venye niliporwa kuma na nini, venye niliporwa kuma na watu nomo, nilianza kutafuta viwete nikifikiria they are better.
mm.
Nikaanza kutafuta vipofu. Kumbe wote ni wezi wa kuma wote. Eh? Mtu waoni lakini kuma hawezi directiwa.
Unakumbuka kale kaguru,
Eh? Kale tulikuwa tunabeba kwa stage na wheelchair.
eh?
Mwenye nilikuwa nakwambia kuja nibebesha kwa wheelchair.
We na wewe umenionyesha mambo we
Lakini Mungu alitutoa. Kwa hiyo sasa unacheka shida.
Umenionyesha mambo wallahi. Eh, mtu alikuwa kiwete ameparalyze kuanzia waist kwenda chini, hajiwezi.
Hii ni mbaya. Lakini anajirusha. Alikuwa ananiambia lala hivi na lala hivi. Ananiambia panua kuma na panua kuma.
Mm.
Anaruka kwa wheelchair mpaka kwa kuma. Mi kuna miracles zingine nime experience. Akimalizana na mimi natafuta mtu wa kumteremsha.
Alafu na inaitwa nimshukishe stairs.
Angoi.
Ah, utatuma nilia. We mm. Jaribu kukuenjoy hapa, tumeshukisha kamzae.
Nilisikia. Unajua ile kitu imenikasirisha nikaongea hii story ni nini koi watu wanakuja kuniita mwizi juu ya ile story ya juzi, unaona?
Mimi
Sasa mimi nashinda mnaniita mwizi.
Eh.
Mimi wale watu wanajua mimi najitumanga. Hata kama nilikuwa najituma hata kama nitadinywa na 150. Mimi bora ni kujituma. Unajua kujituma ni kujituma Nyamburama. Kujituma ni kujituma. Mimi kuna watu wamenitetea.
Mm.
Kuna watu wamenitetea vibaya sana kwa sababu mimi najitumanga hata kama ni 50 ama
Eh. Eh.
Lakini Katili, umekuwa
10.
Eh.
mstrong, umekuwa mstrong for a while. We ni msee strong manzi.
Unajua kitu ya kwanza, Wana flow, kitu ya kwanza uta grow up na wazazi, sawa?
Mm.
Kitu ya pili, maisha yangu mingi sijakuwa na watu, nimekuwa kwa street.
Uh-huh.
So unaona from the street kukuja hapa, what do you know about life? Ujui anything?
Nothing.
Ujui anything. So mimi sasa mimi ni yule mwanafunzi wa kufunzwa na ulimwengu. Sasa kama kuna mtu amefunzwa na ulimwengu ni mimi. Nimefunzwa na ulimwengu. Sasa hii I know mwanaume akikwambia hi, how are you beautiful.
Mm.
Sasa hizi siwezi anza na ulikuwa unaniambia hi beautiful, namwambia amu kadrini, amu afani, amu chokora esi mi why? Nilikuwa na statement yangu ilikuwa inaanza hivyo.
Kaka,
Yo.
kwa hiyo sasa hivi umeokoka?
Yeah?
Sasa huyo ameokoka.
Mimi najua Mungu. Ninajua kwani kwa hii situation yote una Mungu, si uko na Mungu bado na unaomba. Wacha niwaambie, unajua Mungu, unajua sisi binadamu tunaweza jificha, unaona? Naweza nyamaza nijifanye holy than thou, lakini ndani yangu siko mkamilifu.
Mm.
Na hiyo kitu, hiyo ukamilifu huwezi ficha Mungu. Hiyo ukamilifu huwezi ficha Mungu.
Mm.
Nikitokeleza juu watu wanaaminingi umalaya ni kudinywa. Kuna wengine wanaaminingi umalaya kuna watu wanaamini dhambi ni kudinywa. Kuna wengine wanaamini dhambi Ni kuibia watu, lakini ina depend. Sasa kama the only hope I have, mimi una guy wangu isiwambie huku kuna watoto, kuna wakati mtoto wangu alivigoya juu ya njaa hivi. Yeah?
We aki njaa.
Unakimbia unakimbia haraka, unadinywa, unawekewa sahani ya mchele, unarudi home.
We
Nyinyi simtulie. Mimi hata koini
Eh.
hebu we.
nilimwambianga akasema gani?
Hey.
Eh?
Sisi kama mafollowers wapya tunasema tulikuwa tumekuja na ubaya, lakini maisha si rahisi kwa kila msee. Tunakuelewa manzi.
Sasa mnakuja kwa ubaya.
Hata mi naonanga penye amefika nafurahi.
Walai tulikuwa tumetumwa hapa na ubaya, tulikuwa tumetumwa hapa tunakuja kama tumekasirika, kumbe si ndo watiaji. Iza jo, iza jo.
Mimi walai walai, Mungu huyu hata anajua huyu, mimi mwenyewe naporwa kuma, nitapora nani? Wangoi hata alikuja akaniuliza, wanasema umeiba, unaiba pesa unathreaten mtu. Aliniuliza exactly that. Mpaka ni alipeleka police station ati mjamzito. Karibu amebeba mimba hivi, aliniambia unaiba pesa wewe mwenye unaibiwa kuma unaweza iba nani?
Oh, pole pole manzi.
Mimi naweza
Kwa niaba ya watu wengi tuna apologize.
Mimi hata niliwasamehea tu. Unajua kama hujui hujui. Unajua mtu sasa unaona akina Nyambura ni watu wananijua long before. Wanajua mimi hivi. Hata hiyo kidebe nitapanua na mtu akuja niambie sijakula na uone nimetuma hiyo pesa nimenyongesha bado. Siuliza Wangoi. Wangoi jana ameniambia nimekwambia usikue mtu mzuri tena. Imetosha, wewe utaishi kutumiwa mpaka kwa kaburi. Si yako hapa.
Tumeacha Wangoi.
Uzuri usikiangi.
Wangoi tumeacha kukua watu wazuri.
Wewe usikiangi.
Kathy.
Yes.
Huyo ni kichwa mbaya.
Sasa baada ya huu ushuhuda ambao uliotoa leo, hii hapa live yako sasa hivi itakuwa inaendelea kutumika, yani live ya namna gani?
Ni si mara ya kwanza.
Hebu tuambie hapa kwanza.
Oh, mimi kwa wale ambao wamekuja juu ya hiyo kitu ilikuwa, alafu mkakuja, asanteni sana kwa sababu wenyewe watu walikuwa wametumwa wakuja waangusha akaunti yangu, na mtu akanipigia simu akaniambia eka akaunti yako private ukilala, watu wametumwa. Na sasa na by the way mtoto wangu akalia na akagonjeka, tumeshinda hospitali na mtoto wangu na Wangoi anaweza tutoka police station tukakuja mtoto wangu akashikiwa, anakuanga anemic, tukaenda hospitali.
Pole.
So wale hawanijui mimi hujituma, wale hawajui. Na nilisema hivyo, mimi huwa najituma, nafanyanga kitu inaitangwa errands. In case unataka kitu yoyote electronics, kutoka washing machine, fridge, wale wananijua na wachache wenye wananisaidianga. Unaona, lakini sasa unaona mimi nikikosa hope, mimi nikikosa kazi kabisa hope, mimi sitakuja hapa kudanganya watu nanyongesha, alafu nikule pesa ya mtu sijui. Kwa hivyo mimi nikipata mtu anasema utanyongesha, utanyongesha. Kama una kazi utafanya, usifanye yenye inakuja. Bora maisha isonge.
Ndio.
Ni kusukuma mkoko, lakini nashinda nikiwaambia mi fanya kazi za errands. Ukitaka TV, ukitaka fridge, ukitaka simu, ukitaka anything. Unaona?
Ndio.
Hivyo ndivyo mimi wale wananijua, na ndio maana unaona akina Nyambura alikuwa anasema ai, huyo msimwekelee. Huyo anajua tu, huyo huyo anajitumanga tu na mambo zake. Nyambura amekuwa akinisupport hapa na Mungu ambariki kutoka ni trend by the way. Si ndio Nyambura? Kutoka ni trend. Hata nikitukana ni anakuja some comment, some comment, some comment, some comment.
Eh, kutoka kitambo.
Siku moja itajipa, lakini kuibia mtu ama kukoni mtu ama kuthreaten mtu.
Usilie. Usilie basi, usilie.
Niko na watu wanaweza nitolea ushuhuda, sijawahi. Ni chochote nilifanya hope, nilifanya tu penye tu.
Kathy, usilie tena.
Usilie. Mimi mwenyewe mbona nikopo nakuja hapa na kuchamba vizuri tu natuma mi message nikopo sijui. Lakini leo nimekaa hapa nimekuangalia vizuri. Alafu mimi ni Mtanzania, sio Mkenya. Yule anakufuatilia sana. Na ndio maana mimi niko nakaa na kusikiliza, naenda tena upande mwingine kule nasikiliza, na ndio maana leo umeona nimetulia, niko nakusikiliza kwa umakini sana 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 kwa kweli. Pole kwanza kwa matatizo, alafu hizo ni changamoto. Mimi naamini utasimama kwenye hayo yote ulipitia. Mungu anaenda kukufanya yani uwe bora bora zaidi, yani mimi naamini kwenye hicho kitu. Pole kipenzi.
Amen. Asante. Jaji juu unajua mtu anasikizanga story huko.
Unajua sasa nyinyi ni wageni. Sasa mkiambiwa Kathy, si mliambiwa hata mwende mkagugu Kathy mwizi. Na watu wakagugu jana. Thank you Jane. Nikaambia watu, endeni tu mgugu hiyo yenye mnaambiwa Cathy Chronicles mwizi mkubwa. Haki ya Mungu hamtaona. Mtaona tu video zangu nikifanya sarakasi. Hata sasa hivi wenye mko hapa wenye mliambiwa mwende mgugu mwizi. Cathy Chronicles sijawahi ibia mtu. Mimi hata nasaidianga, na sisaidiangi juu niko nazo hopes. Nasaidianga juu mimi mtu hawezi kuja bado ukiwa na mtoto.
Ndio.
Mtu mwenye kwanza kama Wangoi kuna kitu Wangoi anaweza waambia mimi kitu mama yu ni affect. Na ishafanya hata nitake kukoniwa. Kwa hiyo anaweza waambia mimi kitu inaitwa mzazi tusijai kuwa naye. Nisikie tu mtu ako na shida. Saa hizo nasikia nimeamka kama kifua imefungana. Juu mimi nakuanga na shida ya kifua yenye nilipata kwa street. Lakini hiyo kulala usiku, kuzunguka, kufanya nini, kufanya nini. Alafu malipo inakuwa
Kathy, hebu panguza machozi na usilie tena.
Usishinda ukilia.
Alafu hivi vitu mimi natamani huo umevifuta, yani sasa hivi leta mada nyingine kabisa.
Eh? Hii ni mara ya pili ya mama. Hiyo ingine ilikuwa umo.
Toa kabisa hizi mada tena za huyo mtu mwingine zisikuharibie wewe. Yani toa, alafu fanya kama umesahau. Hata kama mtu akitoka huko anakuletea ushawishi, mwambie hapana. Yani mfukuze kabisa kwenye live yako, asikuletee tena mambo mengine ya nje. Sasa hivi wewe deal na vitu vingine, ongelea vitu vingine kama biashara au story nyingine. Hiyo story nyingine achana nayo kwa sababu itakuumiza, alafu mwisho wa siku utajikuta unaongelea hiyo hiyo mpaka watu watakuwa wanachoka. Wakija kwenye live wanakuta mada ni hiyo hiyo tu. Kwa hivyo vitu achana navyo, hata mtu akileta hapa wewe fanya kama uioni.
Mimi hufanya hivi.
Eh, by the way, achana tu na hizo story.
Mimi nimeishi kuosha maploti, nimeishi kuosha nguo, lakini juu ya ile kifua yangu iliharibikia kwa nini? Nilikuwa nafua nguo, nikifua nguo kama wiki moja, nakuja sasa nalala hospitali kama mwezi mzima. Unaona? Kifua shida, inakuwa sasa unatumia pesa nyingi kuliko yenye unatafuta. Lakini mi tangu niingia online sikosangi mtu mmoja wawili watanisupport. Hata kama watanisupport na hiyo, wacha niongee tu kweli, hata kama watanisupport na hiyo kunyongesha, hiyo bado ni support. Ndio kwambia hawezi kukupea pesa yake bure. Si unafanya tu.
Mm.
Ndio.
Lakini si haramu, haramu hapana. Haramu nayo walai sijui kabisa kabisa. Na ndio maana mpaka kwenye niliandikiwa hiyo message, niliandikiwa mpaka message ati ni kiscript nafanya ni yangu, mpaka kama unataka kulipwa ulipwe. Mimi nilimwambia hapana, na ndio maana hiyo drama yote ilitoka juu nilisema hapana, na sikusema hapana kwa ubaya, ni juu sifanyangi. Mimi najuanga ukikosa, unajua kuna kitu unaweza fanya, naambianga wango hii hivi, utafanya kitu kama wakati mtoto wangu alikuwa amegonjeka, nilikuwa na deni ya mama mwingine, nilikuwa nimeshindwa kulipa. Unajua sasa ukienda kujiuza unaporo, ukienda kujiuza unaporo. Nilikuwa nimeshindwa na hiyo deni. Mtoto wangu akuja akagonjeka anemic. Hii familia ndio ilinishikilia huyu mwenye unaona hapa, na si kipesa, mtu kukua there for you. Unajua kuna ile kushikiliwa kipesa, lakini kukua there for you mpaka wanakuja wanaangalia mtoto, wananiongelesha, wananiambia Mungu atakuja hivyo. Unaona?
Ndio.
Lakini we anyway, mambo ni mengi.
Mm.
Mimi sikulangi haramu, sikulangi haramu. Mungu ananijua. Hata sikulangi nini.
Mwachie Mungu.
Hiyo skando yote tu ilitoka juu, niliambiwa nijengwe, mimi nikasema nafanya roho safi. Naye Stacy akasema hataki kujengwa, nafanya roho safi. In fact alikuwa alipe rent, alipe deposit na isikuje